Maishani kuna mambo mengi sana ambayo usipopata ufafanuzi wake unaweza ukaishi katika maisha yako yote ya uzima na hadi ukafa ukawa bado hujayajua kwa nini yapo kama yalivyo. Mfano wa mambo hayo ni hii kitu inaitwa deja vu. Bila shaka umeshawahi kusikia kuhusu jambo hili, na kama hujasikia basi limeshawahi kutokea, lakini we mwenyewe hujui kama hiki kitu ndo kimepewa jina la deja vu. Yaani mfano wake ni ile hali ambayo inakutokea na kukufanya uhisi kama eneo lililokuwepo uliwahi kuwepo mwanzo, au mtu unayeongea naye uliwahi kukutana naye mwanzo, au kitendo unachofanya pamoja na mazingira yake uliwahi kukifanya mwanzo. Ninaposema mwanzo namaanisha wakati ambao hata wewe hujui kiundani ni upi, maana hali hiyo inaweza kutokea katika sehemu ambayo wewe ndio mara yako ya kwanza umefika. Hii ndio inaitwa deja vu. Hisia ambazo kabla sijajipa kazi ya kuiandika hii makala, nilijaribu kuwagusia watu kadha na kila mmoja kwa wakati wake amekiri kuwa alishawahi kutokewa na hali hiyo katika wakati fulani, na wakati wengine wanasema kuwa mpaka sasa huwa kuna nyakati wanahisi kitu kama hicho. Leo nitakugusia juu ya jambo hili, nitakupa habari zake na nina hakika utabaki mdomo wazi ukishangaa sana. Mwandishi wa makala hii ni Omar Zongo, mimi naitwa Maria Joseph. Deja vu, wengi wanaamini kuwa neno hili asili yake ni kutoka Uturuki, lakini wasichokifahamu ni kwamba neno hili uasili wake halisi ni kutoka Ufaransa, yaani muunganiko wa maneno mawili, deja na neno jingine voir. Deja likiwa na maana ya kuona na voir ikiwa na maana hiyo hiyo kuona. Kwa ufafanuzi zaidi unaweza sema neno hili lina maana kama nilivyoona awali. Kwa maneno mengine, deja vu ina maana kuwa nimepata uzoefu wakati huo hapo awali. Deja vu inasimama mara moja pale mtu anapohisi kama wakati huo anaopitia alishawahi kuupitia huko nyuma. Yaani jambo hili analoliona au mazingira aliyopo yalishatokea hapo awali na pale yanafanyika tena. Kwa mfano, upo mahali fulani na marafiki unapiga zako alkasusu, halafu ghafla inakuja hisia ambayo inakufanya ufikirie kuwa umeshawahi ama umewahi kupitia hali kama hiyo kwa mtindo huo huo. Utafiti wa kisayansi unaonyesha kuwa kiwango cha umri wa miaka 15 na 25 ni kiwango cha kawaida sana cha umri wa deja vu. Unachopaswa kufahamu kuhusu deja vu ni kwamba ni udanganyifu wa mtazamo wako kwa muda mfupi, na ukweli unabaki kuwa hali hiyo kiukweli kabisa ni ya kipekee sana kwa binadamu, na wapo wanaohusisha deja vu ni matatizo ya akili. Lakini tafiti mbalimbali zilizokwisha fanya juu ya suala hilo zinabaini kuwa deja vu sio kweli kwamba ina uhusiano na matatizo ya akili. Swali gumu ambalo hata mimi lilinifanya nitulize akili katika kudadisi juu ya suala hili ni hili hapa linahoji: kwa nini watu wengi hukutana na hali hiyo ya deja vu? Je, ni kweli ile imani ya wanaosema kwamba eti mtu anayeona mazingira kama haya basi ajue kuwa aliwahi kuishi miaka mingi nyuma kabla roho yake haijaacha mwili na kuhamia kwenye umbo lingine? Wapo watu ambao deja vu ni moja ya ushahidi wa hoja yao ya kwamba binadamu akizaliwa na kisha kufa basi roho yake itazaliwa tena kwa umbile nyingine. Watu hao ndio ambao wanasimamia katika hisia za deja vu na kusema kuwa ni msingi wa kuushikilia. Watu hao ambao wanapingana na baadhi ya wataalamu waliofanyia utafiti kuhusu deja vu, ambao wao wanasema harakati za mwanadamu katika kushughulisha akili yake kubuni mambo mapya katika siku hizi za teknolojia ndio hasa zinazochangia akili danganyike kwa kuona deja vu. Wao wanasimamia kwenye uchovu wakisema kuwa ni moja ya sababu kuu ya kutokea deja vu. Wapo watu ambao husema deja vu hutokea mara chache kwa watu ambao wamepitia kipindi kigumu. Na sababu nyingine wataalamu wanasema wale watu ambao si watumiaji wa pombe au miili yao haijawahi kuingia pombe, hali kama hiyo inaweza kutokea moja kwa moja. Sababu nyingine wataalamu wanasema ni kwamba lobe ya kulia ya ubongo inafanya kazi kwa tofauti ndogo tu, inaweza kuwa milimita ikilinganishwa na lobe ya kushoto. Kama haitoshi, acha tuichungulie sayansi yenyewe inataja nini juu ya suala hili. Maelezo ya kisayansi kuhusu wazo la deja vu, historia yake ilianzia nyakati za zamani. Kwanza, Emile Boirac, mwanasayansi wa fizikia ya Ufaransa, mnamo mwaka 1876 anatumia usemi deja vu. Hapa kuna jibu kamili kwa nini limebadilika kutoka Kifaransa kwenda lugha ya Kigiriki. Huyo daktari mmoja mtaalamu wa saikolojia anaitwa Edward Titchener. Dr. Edward Titchener anaelezea ni kwa nini hisia za deja vu zinaibuka katika kitabu chake.
Na kulingana na masomo yake ya makosa katika mtazamo ambayo huibuka kwa sehemu kupitia udanganyifu wa ubongo. Tunapojaribu kuelezea katika sehemu ya sababu ya lobe ya kulia na kushoto ya ubongo kama deja vu inayolingana kabisa haifanyi kazi na kutokuwa na uwezo wa kusawazisha hali ambayo nimepata wakati huu kabla ya mtu huyo kusema. Tafiti za kisayansi zinaonyesha kuwa kuna uhusiano kati ya ugonjwa wa deja vu na ugonjwa wa Alzheimer's, kwamba hali ya deja vu inapaswa kuchunguzwa kwa uangalifu kwa utambuzi wa ugonjwa huu mapema. Ni nini hii Alzheimer's? Alzheimer's ni ugonjwa unaoendelea ambapo dalili za shida ya akili huongezeka polepole kwa miaka kadhaa. Katika hatua zake za mwanzo, upotezaji wa kumbukumbu huanza taratibu, lakini kwa Alzheimer's hatua ya kutojitambua, yaani watu hupoteza uwezo wa kuendelea na mazungumzo na kujipata wakishangazwa na mazingira yao. Utafiti mwingine wa kisayansi umeonyesha kuwa wale ambao wanapata deja vu wana uwezekano mkubwa wa kupata shida ya wasiwasi ambayo huonyeshwa kama dhiki na shida ya wasiwasi kwa muda mrefu. Katika kitabu kimoja cha Kifaransa kimeelezea maelezo ambayo yanaendana na hali hiyo hapo juu, ingawa pia kimetofautiana kidogo na maelezo hayo, hasa katika kipengele cha wanasayansi na mtazamo wao juu ya deja vu. Kitabu hiki kinaeleza kuwa deja vu ni hali ya akili ambayo mtu anahisia kwamba alikuwa katika hali kama hiyo au mahali sawa. Deja vu ni hali ya akili ambayo mtu anahisia kwamba alikuwa katika hali kama hiyo au mahali sawa. Wakati huo huo, mtu anayepata hisia kama hizo, licha ya nguvu zake, kawaida hawezi kuunganisha kumbukumbu. Hii ni hafla maalumu ambayo ilitokea huko nyuma. Ilitafsiriwa kutoka Ufaransa. Deja vu halisi inamaanisha tayari imeonekana. Wanasayansi wanashiriki aina mbili za deja vu: Photological, ambayo ni kawaida huhusishwa na kifafa, na isiyo ya kifafa, tabia ya watu wenye afya, karibu theluthi mbili yao walikuwa katika hali ya deja vu. Kulingana na tafiti za hivi karibuni, watu wanaosafiri zaidi au wanaoangalia sinema mara kwa mara hupata uzoefu zaidi kuliko wengine. Ukweli wa kufurahisha ni kwamba matukio ya deja vu hupungua na umri. Mtu anayekabiliwa na deja vu anaelewa kuwa kile kinachotokea kwake kwa sasa tayari kimetokea. Anajua kila kitu kwa undani ndogo zaidi na anajua nini kitatokea katika wakati ujao. Ikumbuke kwamba deja vu inaonekana kwa hiari, ambayo ni kwamba haiwezi kushawishiwa kwa uongo. Katika suala hili, wanasayansi hawawezi kuelezea sababu kuu ya jambo hili. Wataalamu wanaamini kuwa deja vu inaweza kusababishwa na kuota ndoto za mchana, mafadhaiko, kufeli kwa ubongo, uchovu au ugonjwa wa akili. Maelezo ni mengi sana kuhusu jambo hili. Deja vu wapo pia wanaosema kuwa inaweza kusababishwa na ndoto ambazo mtu husahau hadi kichocheo fulani cha wakati. Walakini hakuna mtu aliyefanikiwa kutoa ufafanuzi zaidi wa jambo hili na msingi sahihi wa ushahidi. Vipi wewe? Umeshawahi kukutana na hali kama hiyo niliyoelezea hapo juu? Wewe unaamini nini? Dondosha komenti zako, nitazisoma. Pia usiache kushare ujumbe huu. Lakini kuhusu masuala haya ya deja vu, kama haujaelewa, nikushauri utafute movie moja inaitwa Dreamcatcher Deja Vu MV. Utanishukuru baadaye. Mi naitwa Maria Joseph, mwandishi wa makala hii ni Omari Zongo. Nikusihi tu uendelee kufuatilia Simulizi Zinaishi na usiache kushare video zetu, kulike na kucomment.